Ikiwa leo ni siku ya Afrika, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba ametoa wito kwa baadhi ya mataifa ya Afrika kukomesha kutoegemea upande wowote juu ya uvamizi wa Urusi dhidi ya nchi yake. Miezi 15 ya vita hivyo vikali, Kuleba alikuwa Ethiopia katika ziara ya kikanda ili kupata uungwaji mkono wa Kiafrika kwa Ukraine katika kukabiliana na uchokozi wa Urusi.
Happy Africa Day.
Siku njema ya Afrika. Leo nimerekodi video hii kutoka Addis Ababa, Ethiopia, makao makuu ya Umoja wa Afrika. Ni mara ya kwanza kwa waziri wa mambo ya nje wa Ukraine kuzuru sehemu hii muhimu.
Today, on this day of unity, I would like to ask you to support.
Leo katika siku hii ya umoja, ningependa kuwaomba muunge mkono umoja wa Ukraine kwa kuunga mkono fomula ya amani iliyopendekezwa na Rais Zelensky. Hii ndiyo njia pekee ya kurejesha kipande nchini Ukraine na kuzuia vita ijayo.
Mwezi Februari, nchi 22 kati ya 54 wanachama wa Umoja wa Afrika zilijizuia au hazikupiga kura azimio la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa la kuadhimisha mwaka mmoja wa vita lililotaka Urusi ijitoe Ukraine. Wawili kati yao, Eritrea na Mali, walipiga kura dhidi ya azimio hilo. Katika ziara yake, Kuleba alifanya mazungumzo na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed, mkuu wa kamisheni ya AU Moussa Faki Mahamat na mwenyekiti wa sasa wa AU Rais wa Komoro Azali Assoumani.
Russia attacked Ukraine. Nevertheless,
Urusi ilishambulia Ukraine. Hata hivyo, tunaendelea kufanya kila tuwezalo kuhakikisha kwamba tunaendeleza ushirikiano wa kibiashara na nchi nyingine, kwamba nafaka za Ukraine zifike Afrika ili majanga ya chakula au njaa ziepukwe.
Urusi alidai haikuonekana kwenye orodha ya nchi zinazotoa misaada ya kibinadamu barani Afrika au ya wawekezaji wakubwa barani humo. Waziri huyo aliahidi kuwa kikapu cha mkate cha Ukraine kilikuwa upande wa Afrika linapokuja suala la usalama wa chakula, huku bara la Afrika likiwa miongoni mwa mataifa yaliyoathiriwa sana na kupanda kwa bei na usumbufu wa usambazaji uliosababishwa na uvamizi wa Urusi. Asia Gamba, Mwanzo TV.